Kabisa pale tulipoishia ndo tumeanzia hapo, na hii hapa ni sehemu ya 7, episode ya 7. E bana, bado tunafanya mchakato wa kumix hizi hapa backing zisikike vizuri kabisa mpaka mtu aweze kuzielewa.
Nishampata wangu,
Ni shughuli pevu, tunayo kazi. E bana, sasa nataka niseme na watu ambao umenifikia kwa mara ya kwanza katika chaneli yangu hii ya Jifunze Mix kutoka kwa Daizo Jasper, uweze kufanya vitu vile vya muhimu tu. Bana, kama ni mfuatiliaji mzuri na unahitaji usio unapitwa na kila kitu ambacho kinapatikana hapa, basi fanya vitu ambavyo nitakuelekeza. Kitu cha kwanza, subscribe. Baada ya kusubscribe, gusa alama ya kengele, utakuwa umetisha. Ukisubscribe utakuwa mwanafamilia wa hii channel ya Jifunze Mix. Pia ukigusa alama ya kengele utakuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa na upload vipindi vyangu hapa katika channel yangu ya Jifunze Mix kutoka kwa Daizo Jasper. Bana, niseme ongeaji sana, twende kazi.
huoni mzuri twaendana.
Hapa ni kitu ambacho nitakiweka mimi hapa. Nitakuja niweke kitu hiki hapa tena. Okay, nitakuja nikiweke hiki hapa. Ya, okay, lakini nitazima hizi hapa. Nitazinuti zote, tabaki kuwa hivi.
Hapana, ashampata wake.
Tunaweza tukaitema hiyo, alafu then tukakuja tukatumia hiki hapa, kwa sababu nisiwape mawazo sana ambao hawana hiyo plug ambayo nilitumia pale, lakini inapatikana kwangu. Tuweke hii hapa
Huoni, huoni twaendana.
kitu kama hichi hapo. Baada ya pale sasa nitakuja niweke kitu kingine hapa. Nitakuja nitumie kitu ambacho kinapatikana kwenye delay, ni plug ya kwenye Cubase, inafanya kazi vizuri sana. Nitaweka 1 kwa 16, lakini hapa pia nitaweka 1 kwa 16. Nikiplay hapa inakuwa unyama kama huu hapa. Twende kazi.
Hapana, nishampata wangu.
No, hapo baadaye kwenye mix hapa tunaweka kiwango cha 9 na hapa kwenye mix hapa tunaweka 9. Nadhani kabisa ambao tulianza nao episode ya kwanza nishawahi kukazungumzia haka kadude, na ndio maana hapa nimeweka 9 na hapa 9. Kwa hiyo kama wewe tuko sambamba toka mwanzo pale, najua unajua kabisa ninachokimaanisha ni nini, okay?
Huoni mzuri twaendana.
Okay, nitaweka, ngoja niweke 8 ili ipungue reverb yangu, kwa sababu nataka nije niweke reverb ambayo mimi nahitaji.
Hapana, ashampata wake. Yuko wapi tujue? Ni mimi, huoni twaendana.
Okay, mambo yanaenda sawa. Baada ya pale sasa tutahitajika kuweka kitu kingine tena hapa katika hii hapa. Okay, ngoja niangalie kitu ambacho cha faida sana kukiweka hapa. Hapa nitakuja niweke DS nizipunguze zile Okay, nitaiweka no. Twende sambamba, wala usijali kabisa, vitu vitakaa sawa tu. Nitakuja niweke kitu kama hichi hapa. Okay, nitaiweka tu hivyo.
Hapana, nishampata wangu. Huoni mzuri
Alafu nacheza na hii hapa. Ngoja kwanza kabla kucheza na hii, nitakuja hapa, nitakuja ni send reverb. Ile reverb ambayo niliiweka kule, hii hapa reverb mimi nitaisendi namna hii hapa, alafu baadaye nitawasha huku tuisikilize reverb inavyoingia sasa kwenye hizo backing.
twaendana.
Twende.
Hapana, ashampata wake. Huoni, huoni twaendana.
Then baada ya pale nitakuja ni send na hii hapa effects nyingine. Hapo sijui niliadi kitu gani. Kuna hii hapa, hii hapa nitachukua hii hapa nayo inipe karata fulani hivi katika vocal zangu. Twende tuione.
Hapana, nishampata wangu.
Nadhani kabisa kuna kitu kinaingia. Nitaweka na delay tena hapa, hiyo hiyo tu delay ambayo nilisendi huku unyama. Twende tuone tena hapo.
Huoni mzuri twaendana.
Unaona delay unaanza kuisikia.
Hapana, ashampata wake.
Unyama.
Ni mimi, huoni twaendana.
Okay, hapo kitu kingine ambacho nitakuja kukiweka mimi, Nitakuja nitengeneze tena, nitatengeneza effects channel kwa ajili ya kuweka kitu ambacho kinaitwa double, sijui double, sijui double, hivyo hivyo huko huko mbele kwa mbele. Nitakuja nichukue hiki hapa double four stereo, ina maana pale nataka wingi wa sauti ongezeke maradufu. Baada ya pale nitakuja ni send sasa huku, nitasendi hapa kuzifanya back vocal zangu zishine vizuri. Nitapiga kabisa hii hapa full, alafu twende kazi tu.
Hapana, nishampata wangu mzuri twaendana.
Kuja hii hapa,
Hapana, ashampata wake.
okay, nitatumia hii. Lakini sasa kwenye hii hapa nitakuja nifanye hivi, tuisikilize.
Huoni, huoni twaendana.
Nitakuja niweke na kitu fulani hapa, hiki hapa, nitakuja nikiweke hiki hapa, twende tuone, twende sikiliza hapo.
Hapana, nishampata wangu.
Yaani yani nadhani sijui umenielewa hapo, zinakuwa hapana, yani zinachanuka. Okay, napunguza hapa, twende.
Huoni mzuri twaendana. Hapana, ashampata wake. Ni mimi, huoni twaendana.
Lakini pia nitarudi huku, nitakuja niweke kitu kimoja, kwa sababu hapa ni backing vocal hizi hapa, lazima hujue vitu vya kuweka. Tukuja tutumie hapa chorus, twende uone.
Hapana, nishampata wangu.
Nitaweka 8, namba 8 hapo kwenye mix,
Huoni mzuri twaendana. Hapana,
na nitaachia na beat hapo ili tu balance. Twende
ashampata wake. Yuko wapi? Yuko wapi? Huoni twaendana. Je, uko single? Hapana, uko single? Wangu. Yuko wapi? Huoni mzuri twaendana. Je, yuko single? Hapana, ashampata wake. Yuko wapi tujue? Mimi huoni twaendana.
sikiliza kwanza hapo, afu baadaye tuone cha kufanya.
Nishikie mkono kipenzi, kwangu wewe ndo kila kitu, na leo ndiyo siku yetu. We mzuri kwangu, kwa wazazi ukapita, moyo wangu ukapitisha, na pasta amekubali tufunge ndoa yetu. Unatupendeza tukitembea pamoja, tuimbe pamoja na tufurahi pamoja. Ona hata watu wote mekusanyika hapa kutuweka pamoja, tuje tuishi pamoja.
Okay, bado usije ukaniuliza kwa nini hizi zina yani mwimbaji ametoka kwenye key. Tambua kabisa pale awali nilikufundisha namna ya kufanya pitch correction, tukazifanyia hizi hapa. Sikiliza.
Kisikia ni harusi tufurahi
Ina maana kwamba ukizifanyia na hizi hapa pitch correction hizi
tu, tuje tuishi pamoja.
zinakaa sawa, lakini huo muda sina. Nilikufundisha tu hapa kwa sababu nyimbo hii hapa ishatoka, ila nishabakiza tu hapa project kwa ajili ya kukufundisha, okay? Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo ukitaka hivyo unafanya pitch correction vitu vyote, okay? Bana, sina la ziada, naomba tukutane katika sehemu ya itakuwa kama so ya basi itakuwa ya 8 hiyo. Tukutane katika sehemu ya 8 tuweze kuona jinsi gani sasa tutaubalance mziki wetu hapa kwa ujumla kabisa. Tunafanya balance ili kuelekea kwenda kufanya mastering. Bana, ni noma. Naomba niseme na watu ambao wanahitaji kujiunga kwenye group langu la WhatsApp. Kuna maproducer wengi tunasaidizana mambo mengi sana, biashara zinapatikana, mic, manini, yani vitu vyote, mawazo mengi yanapatikana kule. Kwa hiyo kuna kusaidizana, kuna kufundishana vitu vingi. Ni cheki kwa namba yangu inayopita pale au unaoiona pale, niweze kukunga kwenye group langu. Lakini pia kwenye grupu vitu ambavyo huruhusiwi, ukishaingia Usije ukatuwekea linki ambayo inatokea YouTube au linki yoyote ile ambayo haihusiani na vitu ambavyo tunavifanya kule. Wanaoruhusiwa kuweka linki ni wale ambao wanafundisha tutorial kama mimi hapa. Lakini kama wewe tu na chaneli yako eti ya nyimbo wala ya movie nini, usituwekee. Hauruhusiwi kabisa. Bwana, nakukaribisha sana katika channel kwenye kila group langu. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji wave bundle, maplug, ma nexus, masample, maflelo, yani vitu vyote vya production vinapatikana kwa bei nafuu. Ni check tu kwa namba yangu tufanye biashara, vitu vyote plug, ma Cubase, manini. Wewe ni check tufanye biashara. Sina la ziada, tukutane katika sehemu ya 8.